Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, karumuna na kanyanya zikatonda murungi obude bona. Wazo letu la leo, maisha ni muda, maisha ni muda. Tunapovuka mwaka 2024, niache kusema kwamba maisha ni muda. Mungu ametuvusha, Mungu ametupendelea, Mungu ametupa neema, Mungu ametupa baraka. Anastahili mashangilio, anastahili sifa. Naomba tumpigie makofi makubwa. Kwanza nina pointi tatu. Pointi ya kwanza, muda ni matumizi. Mwambie jirani yako muda ni matumizi. Kuna watu watatu walikuwa wanasafiri jangwani, wakasikia sauti inawaambia, okota changarawe, mawe madogo madogo, weka mfukoni, kesho asubuhi mtazame kuna nini. Wengine wakapuuzia, wengine wakaokota kidogo, wengine wakaokota kingi. Basi walipoamka asubuhi kucheki kwenye mifuko yao, walifurahi sana, walisikitika sana. Walifurahi sana, changarawe na hayo mawe madogo yaligeuka kuwa dhahabu, almasi na tanzanite. Walifurahi mno, walitabasamu, lakini walisikitika sana, walikuwa wameokota kidogo. Na sisi tunapomaliza mwaka tunafurahi sana sana kwamba tumevuka, kwamba Mungu ametusaidia, ametupa neema, ametubariki. Lakini wakati mwingine tunasikitika sana tulivyoutumia muda. Kama ni kilimo, mwingine alima shamba dogo, baada ya kuvuna anajilaumu, ningekuwa nimelima shamba kubwa ingekuwaje? Majuto ni mjukuu. Kwa hiyo tunafurahi sana neema tulizozipata, lakini tunasikitika jinsi tulivyotumia muda. Muda ni matumizi. Mwambie jirani yako muda ni matumizi. Mwambie tena muda ni matumizi. Leo hii katika ibada hii tunatumia saa 1:30. Katika masaa aliyotupa Mwenyezi Mungu mwaka mzima tunatumia saa 1:30 kumshukuru. Hii ni ibada ya shukrani. Naomba tutoe hata sekunde moja tumpigie makofi. Muda ni matumizi. Tumesikia katika Injili Yesu aliwatibu wakoma 10. Ni mmoja tu alirudi kuja kumshukuru. Na huyu akuwa Myahudi, alikuwa Msamaria. Mmoja tu alirudi. Na Yesu akauliza, wale tisa wako wapi? Ina maana anafuatilia baraka, wale tisa wako wapi? Naomba nyote tuulize hilo swali, wale tisa wako wapi? Mimi nitakuwa nasema maneno, nyie mnauliza, wale tisa wako wapi? Walioshinda mtihani wa darasa la 7, waliofunga ndoa, waliopata kipato kizuri, ambao wamemaliza uhasama katika familia, ambao wamejenga nyumba, ambao wamepona magonjwa, ambao wametoka hospitalini salama, ambao wamemaliza kulipa madeni, ambao wamekopa toka vikoba. Wale tisa wako wapi? Wako wapi wale tisa ambao wamebarikiwa mwaka 2024? Yaani hawakupata muda wa kutumia kusema asante. Wae wana methali inasema, entasima, asiyeshukuru anapewa mara moja. Kumbe kushukuru ni kuomba tena. Wae wana methali nyingine inasema, entasima ekalio mtima gwemanzi. Yaani asiyeshukuru alimkatisha tamaa muungwana. Lakini wana methali nyingine inasema, enjoki bagisimiso muliro. Nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Kuna watu unawatendea mema mengi, wenyewe wanakushukuru kwa moto. Ndio maana wao wana methali nyingine, abontambire enkumu mboba yemfumaza. Ninaotibu vidole ndio wanaiba viazi vyangu. Sasa binadamu wanatendeana hivyo.
Kwa nini wamtendee Mungu anayopatia pumzi, anayopatia oksijeni, anayopatia uhai? Naomba tumpigie makofi. Yesu alipouliza wale tisa wako wapi, ina maana anafuatilia baraka. Akisha kubariki anafuatilia baraka. Amekupa mke, anafuatilia baraka, unaishije naye? Amekupa watoto, anafuatilia baraka, unaishi nao namna gani? Amekupatia kanisa, unaenda huko kanisani? Mungu akisha kubariki anafuatilia baraka yake. Je, ile baraka niliyompatia lakini afuatilii kwa kutia chumvi, lakini anafuatilia. Kama binadamu anafuatilia, iweje Mungu asifuatilie? Mnakumbuka yule mchezaji wa mpira ambaye alikuwa na shabiki mmoja anamfuatilia. Akienda mbele, shabiki anaenda mbele. Akirudi nyuma, shabiki anarudi nyuma. Shabiki anarudi nyuma. Akipiga tiki-taka, hapana, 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 hapana. Akisoma suti, akipiga akapanua mguu, anapiga kelele. Watu wakajiuliza nini hiki? Kumbe alikuwa amemwazima kaptura. Sasa kama binadamu wanafuatilia namna hiyo, binadamu anafuatilia namna hiyo, na Mungu anafuatilia. Ametubariki mwaka mzima. Pametokea ajali nyingi sana, umesafiri na kurudi. Watu wengine wako hospitalini ninapoongea, wewe uko hapa unapumua. Mungu amekubariki na akikubariki anafuatilia baraka. Muda ni matumizi. Tajiri ana masaa 24 kwa siku. Maskini ana masaa 24 kwa siku. Shida ni nini? Matumizi. Mwambie jirani yako shida ni matumizi. Shida ni matumizi. Unapocheza wengine wanatengeneza pesa. Matumizi. Ukikaa na matajiri watano ukawa unazungumza nao, unachati nao, wewe ni tajiri wa sita. Ukikaa na maskini watano, marafiki zako, ndio unakula nao, ndio unacheza nao, ndio unazungumza nao, ampangi cha kuwasaidia, utakuwa hivyo hivyo. Embuzi kege na naye kuiba na yeiba. Mbuzi akienda naye iba naye afanya nini? Anaiba. Ukiwa na wacha Mungu watano, ndio marafiki zako wanaoenda kanisani. Hata wewe kama uendi kanisani, ipo siku utakuwa wa sita anayeenda kanisani. Company hiyo inaitwa kundi rejea. Muulize jirani yako, kundi rejea lako ni lipi? Yaani watu unaowataja sana watoki mdomoni, ndio kundi rejea. Linakusaidia, linakupeleka mbele, linakuleta kwa Mungu ama linakuweka mbali na Mungu. Kundi rejea. Muda ni matumizi. Maisha ni muda na muda ni matumizi. Leo tumekuja hapa kusali ni matumizi. Kusali ni matumizi na muda ni matumizi. Kushukuru ni matumizi na muda ni matumizi. Kuomba ni matumizi na maisha ni muda na muda ni matumizi. Naomba tumpigie Mungu makofi makofi. Point ya pili, muda ni fursa. Mwambie jirani yako muda ni fursa. Muda ni fursa. Sasa Wagiriki walikuwa na muungu anaitwa muungu wa fursa. Ni sanamu ameichora ya kuonesha muungu wa fursa. Mbele kuna nywele, lakini nyuma hakuna nywele. Kuonesha kwamba fursa ikija ivute. Mbele kuna nywele, uso una nywele, lakini fursa ikishatoka nyuma hakuna nywele. Fursa inapokuja inaonekana ni kubwa, ndogo inapoondoka inaonekana ni kubwa. Mwambie jirani yako muda ni fursa. Muda ni fursa. Kila kitu kina wakati wake.
Sasa Wagiriki walikuwa na muungu anaitwa Janus. Naomba turudie Janus. Naomba turudie tena Janus. Ni katika neno hilo Janus unapata neno Januari. Sasa huo muungu alikuwa na macho mbele na macho nyuma, ndio tunapata jina Januari. Januari unatazama nyuma, lakini unatazama mbele. Unatazama nyuma kushukuru, unatazama mbele kufanya nini? Kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kuvuka mwaka kabla hujauanza. Kupanga ni kuvuka mwaka kabla hujauanza. Umepangaje kufanya nini na mwaka huu? Unautumiaje? Maisha ni muda. Mwambie jirani yako maisha ni muda. Nafahamu nishawahi kuambia mama mmoja aliyebeba mimba, mume wake hapangi chochote. Wanasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Hiyo inatupumbaza. Sasa tumbo la uzazi linaongezeka, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa tano, wa sita, wa saba, wa 10, wa tisa, wa tisa. Hata kukaa ni shida, hata kukaa ni shida. Alipojifungua yule baba akaenda kwa majirani, naomba kilo moja ya sukari. Mwanamke amejifungua ghafla. Amejifungua ghafla. Watano anauona, wa sita anauona, wa saba anauona, wa nane anauona, sasa ni ghafla. Mwambie jirani yako, acha utamaduni wa zimamoto. Panga. Sasa naomba tunapoanza huu mwaka isiwe mambo ya kuzima moto, upange, upange. Karo utaitoa wapi? Upange. Unaona mtoto yuko darasa la kwanza, la pili, la tatu, atashinda mtihani wa darasa la saba, yuko form 4 ataenda form 5. Unampangia kitu gani? Unapangaje? Kama sio sisi ni nani? Kama sio sasa ni lini? Wengine wasema kesho nitafanya, kesho nyenkia mukyo, na hakuna kinachofanyika. Point ya tatu, muda ni msafiri. Naomba tujibu tuseme muda ni msafiri. Muda ni msafiri. Zamani walikuwa wanasema survival of the fittest. Yaani ukiwa fit ni wewe utaendelea kuishi ukiwa fit. Lakini siku hizo wamebadilisha, ni survival of the fastest. Survival of the fastest. Yaani aliye fast na ataendelea kuishi. Yaani kitu ukifanya vingine vinahitaji kasi. Mwambie jirani yako kasi. Mwambie tena kasi. Sasa Kobe na sungura walipanga kushindana. Sungura akasema hii ni dharau. Mimi mbio zangu unishindanishe na kobe? Hii ni dharau, umenidharau kabisa. Na akasema kama ni hivyo, mimi kwanza nalala. Nyie piga filimbi tuanze kukimbia, mimi na lala. Alafu nikiamka nitamkuta kobe hajaenda mbali, nashinda mashindano. Sungura akalala. Wakahesabu 1 2 3, sungura akalala. Kobe mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Sungura amefanya nini? Amelala. Mdogo mdogo anaenda. Sungura ndo anageuka tena, anatazama huku, analala kabisa. Sungura anajigeuza, anaita niletee na mto nilale vizuri. Sungura alipoamka, Kobe alikuwa amebakiza sekunde kidogo tu, yakaanza. Wapi? Eneo ni refu, mstari ni mrefu, sungura anakimbia, anaruka kama nini, wapi anaruka kama nini. Huyu akashinda, wakapiga kengele, Kobe akachukua ushindi. Tuko wote. Sungura alikuwa amefanya nini? Amelala. Mwambie jirani yako acha kitanda ili utande. Mwambie tena acha kitanda ili utande. Yaani maisha ya kulala.
Utafanya chochote. Maisha ni muda, usipoteze muda. Maisha ni msafiri, akishaenda harudi. Jana haitarudi. Mwaka huu tunaomaliza 2024 hautarudi, tunaingia mwaka 2025. Na huku Bukoba mwaka 2025 wameuita jina Ikyorubimbi, Ikya Orubimbi. Mwambie jirani yako jina la mwaka 2025 ni Ikyorubimbi.
Ikiorubimbi.
Yaani una sehemu yako unalima, una mstari wako unalima, malizia, malizia ulichokianza. Nkora naye amara. Mwambie jirani yako nkora naye amara. Mimi nafanya kazi ni aliyemaliza. Maliza ulichokianza. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Kama umeanza kuchumbia maliza. Sio unachumbia miaka 5, miaka 6, unamzeesha mtu vitu gani hivyo? Maliza ulichokianza. Umeanza kujenga lakini umefikia kwenye madirisha, mwaka umekaa, mwaka mwingine umekaa, maliza ulichokianza. Ulifika form 2 ukadropu, maliza ulichokianza. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Mlipanga nyie ndugu mnaogombana kupatana, mkaanza usuruhishi, sasa umeacha. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Uliingia kwenye kwaya lakini baada ya miezi 6 ukaacha. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Ulijiunga na kikoba, vikoba, ukawa unapata chochote, baadaye ukajitoa. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Mwambie tena maliza ulichokianza. Ulisema kwamba mimi nitakuwa nasali kila Jumapili, lakini umesali Krismasi na Pasaka. Mwambie jirani yako maliza ulichokianza. Naomba umguseguse unamwambia nkora naye mara. Tumsifu Yesu Kristo.